Bana, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Kagera Sugar umeweza kutamatika na tukimshuhudia Kagera Sugar akiondoa unyonge mbele ya mabingwa hao watetezi wa Tanzania Dar es Salaam Young Africans kwa kutoa suluhu pacha ya 0-0. Na hivyo basi baada ya kutamatika kwa mchezo huo umeifanya klabu ya Young Africans kwa sasa katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kuendelea kusalia nafasi ya pili wakiwa na jumla ya alama 31, na huku wakiwa wamesaliwa na viporo viwili ambavyo ni dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utapigwa Februari 5, na huku mchezo wa mwisho wa kiporo utakuwa ule dhidi ya Mashujaa ambao nao pia utapigwa Februari 8 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Sasa katika mchezo huo licha ya matokeo kuweza kuwa 0-0, lakini kuna tukio moja la goli ambalo liliweza kufungwa na timu ya Kagera Sugar na mwamuzi wa mchezo huo akaamrisha kuwa halikuwa goli bali mchezaji alikuwa amezidi. Sasa mtangazaji na mchambuzi wa Clouds FM Shaffih Dauda yeye ameweza kuja tofauti kwa kile ambacho mwamuzi aliweza kukifanya na kusema kuwa hili haikuwa offside bali Kagera Sugar wameweza kunyongwa. Ninukuu kile ambacho ameweza kukiandika Shaffih Dauda kupitia katika peji yake ya Instagram. Dakika zote 90 wananchi wametawala mchezo, kilichokosekana ni goli tu. Matokeo ya kugawana alama sio mazuri kwa Yanga kwenye mbio za kutetea taji, licha ya kuwa sio matokeo mabaya pia kwa kuangalia utofauti wa alama kati yao na washindani wake Simba pamoja na Azam. Kagera Sugar wao wameanza weekend kwa shangwe, wamepata alama moja baada ya miaka mingi ya uteja kwa Yanga. Alama moja muhimu dhidi ya mpinzani mgumu. Kwa upande wa refa hakuna jipya, makosa yale yale ya siku zote. Licha ya kuwa na mechi nzuri, kama sio makosa ya kibinadamu, Kagera angemaliza na alama tatu. Bana, huo ndo msimamo wa bwana Shaffih Dauda ambaye ameonyesha kuwa goli ambalo liliweza kufungwa na Kagera lilikuwa ni goli ya halali, hivyo basi kwa makosa ya binadamu wameweza kunyimwa goli hilo. Bana, hii ni Wolves Sports Media, asante kwa muda huu hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo, basi mimi nikuombe tu usiache kusubscribe.